Sikuenda kwa sababu sikubaliani na principle inayotumika ya kwenda kule, alafu mnatoka pale mnaanza kwenda kujipiga picha na mko kwenye mitandao. Hii ni siasa. Mimi sichezi siasa. Mimi nikienda kumtembelea Mbowe nitamtembelea Mbowe, najua nyumbani kwake, nitaenda hata kwa watoto wake, nitaambia jamani, poleni, sawa. Lakini sitafanya kitendo hiki ambacho nakiona kwenye mitandao. Mimi huwa sizungukagi na I'm a very straightforward person. Sitaki kufanya kitendo cha Mbowe kuwa gerezani leo kwamba niende na mimi nikaonyeshe pale kwamba hapana, swala liko mahakamani, naachia mahakama. Kama ni kumwombea Mbowe nitamwombea kwenye nafsi yangu kwa ibada ya dini yangu, ili Mungu atende haki. So tunachoomba pale ni haki itendeke.
BT BusyTraffic.
Bana, hiyo ni sauti ya aliyekuwa katibu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Wilbroad Slaa, ambaye pia ni balozi mstaafu. Amezungumza kuhusiana na ishu ya yeye pia kumtembelea Mbowe mahakamani pale kumjulia hali. Amebainisha wazi kabisa kwamba yeye sio mtu wa kamera, sio mtu ambaye anaenda mahakamani pale sijui kupiga picha 1 2 3 aonekane kwamba amefika kumtembelea Mbowe na mambo mengineyo kama hayo. Anasema kwamba anaiachia mahakama ifanye shughuli yake, na kama ni kwenda kumtembelea Mbowe ataenda kwenye familia yao kuwajulia hali, kuambia kwamba yupo nao pia katika kipindi hichi ambacho tunajua kesi inaendelea. Kwa hiyo kikubwa ambacho amekizungumza ndo hivyo. Na kuhusiana na swala la watu sasa kuzungumza kwamba 1 2 3, tunajua kuna mengi ambayo yanazungumzwa na uwezi ukawaambia watu oh, usizungumze. Umeona kuna mengi ambayo yanazungumzwa kwamba tunajua mashtaka ambayo yanamkabili Freeman Mbowe ni kuhusiana na masuala mazima pia ya ugaidi. Sasa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumza kwa chini chini ya kwamba sio gaidi, sio gaidi na mambo mengine kama haya. Sasa kwa upande wa ndugu yetu katibu au aliyekuwa katibu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, balozi mstaafu Wilbroad Slaa, yeye anazungumziaje kuhusiana na swala hili la mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwamba 1 2 3 kuhusiana na masuala mazima ya kigaidi? Hebu tusikilize kidogo.
Mimi huwa sizunguki. Naomba niseme, niliudhika tangu siku ya kwanza na maneno Mbowe si gaidi. Nyie ni nani kusema Mbowe si gaidi? Popote duniani wapi unakuta wananchi, swala liko mahakamani, wananchi wanajitokeza wanasema huyu si mhalifu. Wanaachia kwenye chombo ambacho ndio chombo cha haki kitoe kauli, sio wananchi. Ndio principle. Kwa kama principle, mimi siwezi leo nikasema tu kama wanavyofanya wengine. Kwa hiyo sikuenda kwa sababu ya hizo principle. Unaweza kukuta ziko principle mbili tatu hapo. Lakini sina chuki na Mbowe, wala hatuna uadui, na wala sio kwamba mimi na Mbowe hatujawahi kukutana. Tumeshakutana mimi na Mbowe pale airport mara kadhaa, tumekumbatiana, tumesalimiana, tume exchange telephone number, na hapo baadaye hakuna hata mmoja aliyepiga simu kwa mwenzake. Lakini haina maana ya kwamba sisi tuna uadui, hapana.
BT BusyTraffic.
2022 Mega.
FM Bao Besa Besa.
Tupo vizuri sana na mhala, hakuna mchezo hapa.